Ulaya imekumbwa na mfululizo wa matukio ya droni yanayozua taharuki na mjadala mkubwa kuhusu usalama wa anga na mustakabali wa vita vya mseto, yaani hybrid warfare. Kuanzia uvamizi wa droni katika anga la Poland na Estonia hadi kufungwa kwa viwanja vya ndege vya Copenhagen, Denmark na Oslo, Norway. Ni ishara inayoonyesha mkakati mpya unaolenga kuvuruga uthabiti wa NATO na kuchosha rasilimali za ulinzi. Mjini Copenhagen na Oslo, mamlaka zilifunga anga baada ya kushuhudia droni kubwa zisizo za kawaida zikizunguka maeneo ya viwanja vya ndege na kusababisha ndege kadhaa kupoteza muda au kuelekezwa kwingine. Hali kama hiyo ilijitokeza Poland na Estonia, ambapo wimbi la droni lilionekana kama jaribio la kupima udhaifu wa ulinzi wa anga na mwitikio wa haraka wa NATO. Wataalamu wa usalama wanatazama matukio haya kama vita vya kisaikolojia vinavyolenga kuibua hofu miongoni mwa wananchi kwa kugusa eneo la usafiri wa anga, kupima uwezo wa kiufundi wa ulinzi wa NATO na kuzifanya nchi za NATO zitumie gharama kubwa za kiulinzi bila shambulio la moja kwa moja. Licha ya kutokuwepo uthibitisho wa wazi, vidole vingi vinainyookea Urusi kutokana na muktadha wa vita vya Ukraine na historia ya operesheni za kuvuruga, yani disruptive operation. Hata hivyo, uchambuzi wa kina wa rada na ushahidi wa kijasusi bado unahitajika kabla ya kutoa tamko la moja kwa moja. Kwa sasa NATO na washirika wake wanaboresha mifumo ya counter drone, wakiongeza ufuatiliaji na ulinzi wa anga. Lakini ujumbe wa matukio haya ni wazi. Droni zimekuwa silaha kuu ya kuvuruga amani na utulivu wa kisaikolojia na kiusalama barani Ulaya.